Tamani sasa hivi mmeyapunguza sana, mmeyapunguza sana kwa ajili ya umri, lakini sisi ni umri ambao tuna matamanio sana. Kwa sababu hizo ni muhimu vijana tukaijua na kuitumia nguvu yetu katika kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, nasema huku ukweli tunakuja uzeeni bila kujaza fomu. Hiyo ndicho ninachoweza kusema kwamba pengine ikawa siku yetu ya mwisho katika uongozi kusherehekea siku ya vijana duniani. Lakini pia natoa hotuba hii nikitambua kwamba ninao wajibu mkubwa sana wa kuonyesha vision ya vijana kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye baraza letu na kwa namna ya pekee sana kwenye chama chetu. Kwa sababu ya presha hizo mbili, naomba nianze kwa kujitolea mfano mimi mwenyewe. Mheshimiwa Mbowe, nilizaliwa miaka 33 iliyopita, tarehe 17 ya mwezi wa 10 1990 nilizaliwa. Nilipozaliwa mimi niliamini ningekuja kuwa kiongozi wa kiimani. Kwa hiyo nimezaliwa mpaka nafika shule ya msingi, imani yangu kwamba nije kuwa kiongozi wa kiroho. Basi nilipokuwa kidato cha darasa la 5, mwalimu wangu wa sayansi anaitwa Mwalimu Matias Mase alikuwa akiuliza maswali ya sayansi, namwambia, anauliza mshipa mkuu kwenye mwili wa binadamu ni upi? Mimi badala ya kusema aota nasema unatokea ventricle ya kushoto unaenda ya kulia. Ananiambia acha siasa, hii ni sayansi. Kumbe alijua siku moja ningekuja kuwa mwanasiasa. Sasa wakati ule Mwalimu Mase akiniambia acha siasa, zungumza sayansi, niliamini siasa ni ufundi wa kuzungumza maneno mengi na kuwafanya watu wakufuate. Miaka kadhaa baadaye nilipelekwa Ihungo kwenda kusoma kidato cha 5, na kule nilipofika Ihungo, nilipokuwa likizo, nilirudi nyumbani. Nilipofika pale nyumbani siku moja nikiwa nimelala, watu wakagonga kwa nguvu mlango, ngongongo, fungua. Kauliza, nani nyie? Kwa sauti ya ukali. Wakasema fungua, fungua. Mamangu akaniambia, Pambalu mwanangu, fungua, watavunja mlango hawa. Nikafungua mlango, walikuwa ni polisi mmoja na genge la wahuni. Na mkumbuke ule polisi alikuwa anaitwa Afande Mashaka, na genge la wahuni ambao walikuwa wakimtafuta mdogo wangu Chazi. Baadaye nilivyofungua ule mlango, wakatoa magodoro, wakatoa chaga, wakatoa kila kitu, wakasema tungemkamata tungemuua, tungemkamata tungemuua. Baadaye walipoondoka nikamuuliza mama, sababu ni nini ya kumtafuta Chazi? Mama akaniambia kwamba kuna vijana walikuwa wakicheza kamali. Kijana mmoja anaitwa Emma. Katika kucheza kamali wakaweza kuchomana visu, wakapigana. Sasa mmoja aliyemjeruhi mwenzake alivyoweza kuondoka akafika eneo ambalo wamepaki bodaboda, akamwambia nipeleke Nyegezi stendi. Alipomwambia nipeleke Nyegezi stendi, yule dereva bodaboda alikuwa Chazi mdogo wangu. Alimbeba Emmanuel kumpeleka kule Nyegezi stendi. Basi hiyo siku hakukamatwa Chazi, kesho yake alikamatwa. Baada ya kukamatwa, polisi wakafanya upelelezi, wakagundua hakuhusika kabisa na lile tukio. Lakini polisi aliyekuwa katika kituo cha Igogo akasemaje? Akasema, mimi nilivyoenda na mama kwa ajili ya kwenda kujua hatima ya Chale wiki ya pili hiyo, polisi yule akasema, Chazi tumegundua hana hatia, lakini wakubwa wanataka 30,000 ili tuweze kumwachia. Nikabamiza kwa hasira mlango wa polisi, nikasema kaeni naye. Kaambia mama twende. Ndipo nikaanza kujiuliza siasa ni nini? Nikagundua siasa sio ufundi tu wa kuzungumza maneno kama nilivyomwelewa Matias Mase. Siasa inaamua watu wale milo mingapi katika nchi yao, kama vile ambavyo mimi nimetoka katika familia ya kawaida, baba yangu fundi cherehani, wakati mwingine mama yangu anauza karanga na vitumbua kuisaidia familia. Nikagundua kumbe siasa sio maneno peke yake. Siasa inaamua watu wakae gerezani kwa kiwango gani, hata kama wana hatia ama hawana hatia. Siasa ndiyo inayoamua. Siasa inaamua kwa namna gani vijana wamekata tamaa Wanaishia kwenye betting, wanabeti asubuhi, wanakosa mchana, wanakosa jioni, wanakata tamaa, wanakunywa shing'wa waweze kupunguza machungu ya kupoteza fedha kwenye betting, kwa sababu wamekosa mitaji kwenye maisha yao. Mheshimiwa, siasa ndio inayoamua. Leo bodaboda wanaambiwa walipe kodi kana kwamba ni ajira rasmi. Ni siasa. Bodaboda mliokuwa mnasema mnajihusisha siasa na nini, hatuingii Chadema. Leo siasa imewakuta kwenye kodi ya bodaboda kana kwamba ni ajira rasmi. Basi mwenyekiti, kwa kusema hayo maneno, nataka nieleze changamoto zinazowakabili vijana. Ya kwanza ni tatizo la ukosefu wa ajira. Ya pili, kutawanywa kwa mali asili zetu wanazopewa wageni, huku sisi tukiendelea kuwa masikini. Na ya tatu na mwisho, mifumo mibovu ya utoaji haki katika nchi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana nilijitolea mfano wa maisha yangu nikitambua kwamba hawa unaowaona wanatoka kwenye familia kama familia ya kina Pambalu, ambayo milo miwili kwao ndo maisha, watatu ni anasa, tena wanakula wanachokipata sio wanachokitaka. Hawa nimejitolea mfano kwa sababu kuna ndugu zao wameonewa na jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine, wako magerezani. Hawa ni wale ambao hawana ajira, ambao wanakusikiliza leo. Kwenye tatizo la ajira, naomba nianze kwa kumnukuu Rais wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Katika kitabu chake cha My Life My Purpose anasema, ninatishika kwa kweli ninavyoona vijana wengi wakiwa mitaani bila ya kuwa na shughuli ya kufanya, na kibaya zaidi, hakuna mipango ya haraka kukabili tatizo la ajira. Rais wa tatu Benjamin Mkapa anakiri nchi yake na chama chake cha Mapinduzi hakina mipango ya haraka. Anakiri Rais Mkapa. Na wakati anaandika kitabu hiki aliandika akiwepo rais wa tano, Rais Magufuli. Kwa hiyo kwa wakati wake, kwa wakati wa Kikwete mpaka wakati wa Magufuli, anakiri ya kwamba CCM na serikali haina mikakati ya haraka kukabili tatizo la ajira. Data zinaonyesha katika kila vijana 800,000 ni 10% tu ndio wamepata ajira, kwa maana ya vijana 8,000, vijana 720,000 kila mwaka wanakosa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 8 mwezi wa 8 katika siku ya wakulima, Mheshimiwa Rais Samia akieleza tatizo la ajira nchini alisema hivi: vijana wetu hao wako wamemaliza shule, wako wanazubaa tu huko, wengi wao wamekwenda JKT, lakini wakitoka hamna kazi, wapo tu, lakini ni nguvu kazi nzuri, wamefunzwa maadili. JKT ni vijana wazuri kwa taifa, wamefunzwa uzalendo, hawana cha kufanya, kazi ni kuhamia Twitter Republic, watutukane kule, na tunastahili kwa sababu tumewasomesha, hawana kazi ya kufanya. Rais Samia anakiri kwamba wanastahili kutukanwa kwa sababu wametusomesha na hawajatupa kazi. Mimi nasema hawastahili kutukanwa, wanastahili kuondolewa madarakani kwa njia za kidemokrasia, kiingie chama kinachoweza kutatua matatizo ya ajira katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo linalotusononesha sisi vijana ni kwamba unakutana na kijana amebeba bahasha, anatembea Januari mpaka Desemba, anatafuta kazi, hana ajira, alafu akikaa saa 2 usiku anasikia taarifa ya habari, ndi rais amemteua mzee fulani ambaye ni mstaafu kuwa balozi nchi fulani, wakati vijana wako mtaani na hawana ajira. Amemteua mkuu wa mkoa awe mtu fulani wakati hawana ajira. CCM mzee Kinana alikuwa amekwisha kustaafu kabisa, lakini wakaona vijana na watu wa umri wa kati kama Heche ndani ya CCM hakuna anayeweza kushika ile nafasi, wakamteua tena mtu ambaye amekuwa akitafuta, iwe kwa halali ama sio kwa halali, ana msingi mzuri, ile ingekuwa ni fursa kwa vijana wengine, lakini waliona hiyo haitoshi.
Huo ndio mfano wa Tanzania tuliomo, ambapo aliye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kile ambacho alikitafuta kwa jasho. Utaniuliza nani alinyang'anywa? Nay wa Mitego ameimba wimbo wake unaoitwa Amkeni. Ni katika mkakati wa kujikwamua kiuchumi. BASATA wameufunga ule wimbo ili afe kwa njaa. Hiyo ndiyo maana ya hata kidogo ulichonacho unanyang'anywa. Wamachinga wanapambana kutafuta chochote cha kulisha familia, wanafanya kazi katikati ya miji, wamenyang'anywa mitaji yao, wengine wamepelekwa dampo, waliokuwa na mikopo benki, benki zimechukua nyumba zao, zimechukua viwanja vyao, zimechukua dhamana zao, hata kidogo walichokuwa nacho serikali imewafanya wakanyang'anywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sera yetu ya vijana ambayo tumeiandika mwaka 2020 tumeeleza namna ya kutatua changamoto ya ajira. Nitataja maeneo machache. Jambo la kwanza, vijana wa Chadema tunasema hakuna haja ya kuwa na kigezo cha uzoefu wa miaka 2 ili mtu aweze kuajiliwa. Unakuta nafasi ya ajira imetangazwa, uzoefu miaka 2, maana yake umewambia vijana hatutaki kuona pua zenu kwenye hii ajira ambayo tumeitangaza. BAVICHA tunasema hiyo sio sawa, hicho kigezo kiondoke, kijana aajiliwe awe chini ya uangalizi akiwa tayari amekwisha kuajiliwa. Jambo la pili ambalo tumesema ili tuweze kutatua tatizo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema kuna haja sasa mabenki yote katika dirisha la mikopo, kila benki serikali iandike sera ambayo itasema kwamba vijana watapata mikopo kwa asilimia ngapi, kwamba benki inapotoa mikopo lazima iwe na commission ya kutoa mikopo kwa vijana. Hata hivyo, tumetoa mapendekezo tena kwenye sera yetu kwamba kila kijana anapoamua kuanza biashara, TRA wasimtoze kodi wakati huo huo, wasubiri afanye biashara hata miezi 6, aone kupanda na kushuka kwa biashara hizo, ndipo aweze kutoa kodi. Hakuna sababu ya kumtoza kodi kijana kwa kumuuliza una mtaji wa shingapi, umepanga chumba kwa shingapi, unadhani utakuwa unauza shingapi, kodi yako ni hii. Tunasema hapana, tunasema hapana, vijana waweze kupata ajira wakiwa waweze kupata kupewa grace period ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo la serikali iliyoko madarakani kutapanya mali zetu. Alianza Rais Mwinyi akawapa Waarabu Loliondo na Ngorongoro. Akaja Rais Mkapa akawapa migodi yote makampuni ya wazungu, akawapa migodi yetu. Akaja Rais Kikwete akawapa Wachina gesi yetu. Sasa Rais Samia anawapa Waarabu bandari zetu. Sisi vijana ambao tunakuja tunakuta nchi haina mbuga za wanyama, nchi haina gesi, nchi haina bandari na nchi haina madini. Mnatutengeneza kuwa taifa masikini kwa sababu kile ambacho tungeweza kuzalisha katika nchi wanazalisha wengine. Tunaenda kuomba, saidia baba, saidia baba, hatuna matundu ya vyoo, tumewapa migodi. Saidia baba, saidia baba, hatuna vyandarua, tumewapa migodi yetu. Tunasema ya kwamba shabaha ya kujitawala ilikuwa ili tuweze kujengewa uwezo, tuweze kumanage rasilimali zetu na ikiwezekana kuweza kushirikiana na watu wenzetu, tuweze kushirikiana huku tukijua kwamba tuna nia ya kuweza kusaidia nchi yetu. Katika hili swala la bandari na mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, yaliwahi kutokea katika taifa la Israeli huko nyuma, na wana wa Israeli, hii scenario ilitokea katika kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 2, ambapo inasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya mataifa.
Tuko katika nchi ambazo urithi wetu sio wetu, wamepewa wageni na nyumba zetu zimebaki kwamba ni mali ya kwao. Katika hili la bandari, BAVICHA kwanza tunaunga mkono msimamo wa chama kwamba tunahitaji bandari zetu ziweze kubaki katika himaya yetu, wasipewe DP World kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Wangapi wanaunga mkono msimamo huo wa chama? Hiyo ndiyo msimamo wetu kama baraza. Lakini hili pia tunawapongeza wale wote ambao wamesimama imara, ni wanachama, viongozi wetu, wengine ni wanaharakati, mawakili, na wengine wako ndani ya CCM, wale wana CCM ambao bado wanalipenda nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaunga mkono. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo la nchi kukopa, inakopa na kukopa na kukopa. Ukiangalia deni la taifa leo limefika trilioni 91. Sisi tunasema mnatuachia taifa lenye madeni makubwa. Tuna wajibu wa kulinda nchi yetu kwa kuwazuia watawala kukopa na kukopa na kukopa. Na katika hilo naomba nitofautiane kidogo na Mheshimiwa Lissu. Najua Lissu, mimi ni muumini wa Mwalimu, tofauti na wewe. Mimi nampenda sana Mwalimu. Mheshimiwa Lissu, ungekuja baada yangu ungenikosoa kama nimekosea. Katika kitabu cha Azimio la Arusha, ishu ya madeni na mikopo, Mwalimu amesema katika ukurasa wa 35, kujitawala kwa kweli hakiwezekani ikiwa taifa moja linategemea misaada na mikopo ya taifa jingine kwa maendeleo yake. Hata kama pangetokea taifa au mataifa ambayo yako tayari kutupa fedha zote tunazohitaji kuendesha mipango yetu ya maendeleo, isingekuwa sawa kwa nchi yetu kupokea misaada hiyo bila kujiuliza matokeo yatakuwa nini kwa uhuru wetu na uzima wetu. Mwalimu anaonya kwamba kupokea mikopo sio baya, kupokea misaada sio mbaya, lakini lazima tujiulize, kwa mikopo hiyo na misaada hiyo, basi uhuru wetu kama taifa utakuwa wapi? Aidha, jambo la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mifumo mibovu ya utoaji haki. Sisi BAVICHA tumekuwa wahanga. Tunavyozungumza leo, kuna kijana mwenzetu anaitwa George Sanga, leo ni mwaka wa 3 yuko gerezani kwa sababu ya kesi za kiuchaguzi. Wametudhulumu uchaguzi na wanafunga vijana wetu. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti linatukwaza na kutuumiza vijana wa Chadema Taifa. Aidha, kuna kijana mwenzetu anaitwa Mohamed Isa, yuko katika gereza la Segerea, naye ana mwaka wa 4 yuko gerezani kwa kesi za uongo. Tumekuwa wahanga, watu wetu wanawekwa ndani. Lakini jambo ambalo limetukwaza Mheshimiwa Mwenyekiti ni matamshi ya Mzee Abdulrahman Kinana, baba yetu ambaye ametuzidi umri. Hivi karibuni alitoa matamshi ambayo kwa kweli yaliashiria kwamba anaielekeza mahakama iendelee kuwashikilia watu wetu. Tunalaani kauli ile ya Mzee Kinana, na kwa kauli moja katika siku hii ya vijana tunatoa wito kwa serikali, tunatoa wito kwa mahakama itende haki kwa vijana wenzetu Mohamed Isa pamoja na George Sanga. Wangapi wanasema George Sanga na Mohamed Isa waachiliwe huru? Hii clip aione Rais Samia kwamba tunaumizwa na mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, uelekeo wetu kuelekea 2024-25, mlitupa ajenda ya katiba mpya. Sasa tuna wajibu wa kwenda kuikamilisha. Tuna wajibu, ndiyo lengo letu kuu ambalo tunaenda nalo mpaka tunapoenda kumalizia ngwe yetu. Tunatambua ya kwamba kuna maridhiano yanaendelea, lakini BAVICHA tunaona upande wa serikali wanakuja kwa kuvuta miguu, wanataka watufanyie waliotufanyia 2010 wakati wa utawala wa Rais Kikwete. Hayo ndiyo wanaoyataka. Kwa kongamano hili tunaiambia dunia kwamba sasa tunarudi barabarani kama mbwai na iwe mbwai, tupiganie katiba mpya, tuitetee nchi yetu. Wangapi wasema tuendelee na mapambano ya kupigania katiba mpya? Asante sana. Katiba mpya tunayoitaka, tunataka tuone uraia pacha, Kuna vijana wetu wako duniani wanatafuta maisha, wanatafuta maisha, lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaambiwa kwamba oh, hamwezi kuona uraia pacha, tunawapa hadhi maalum, ni vijana wetu, tunataka wapewe uraia pacha kwenye nchi yetu. Lakini pia tunataka kuona uanzishwaji wa Baraza la Vijana la Taifa, imekuwa ndio mbiu yetu miaka yote. Tunataka mchakato huu uweze kumalizika. Tutaendelea mbele zaidi kuhusiana na Chaso, kuhusiana na hamasa na jogging club za kila wilaya na kila kata, ndiko tunakoelekea. Chemchemu mmeiona hapa leo, ni mbegu ambayo tumeipanda sasa na itaenda vizuri. Kaka yetu Heche alipokuwa mwenyekiti wa Bavicha alituachia Chaso. Kaka yetu Sosopi alipokuwa mwenyekiti wa Bavicha akatuachia Bavicha Queens. Sisi tunawaachia watakao kuja baada yetu chemchemu waweze kuilea na kuandaa viongozi wajao wa taifa letu. Aidha, tutaongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba tunaboresha sanaa zetu. Umeona kuna dogo hapa kutoka Bunda amechana kweli kweli, anasema kwamba tuendelee kuipigania nchi yetu. Tutaendelea kuandaa vijana katika kugombea vitongoji na vijiji wa kila namna. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo vijana tumedhamiria kugombea udiwani, ubunge na urais kama ingekuwa inawezekana kwa mujibu wa katiba, na kwenyewe tungekuja Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini katiba inatuzuia. Sisi tutagombea nafasi zote ambazo kwa mujibu wa katiba ya nchi na katiba ya chama chetu tunaruhusiwa. Huko tutaleta miguu, na kwa kweli tumedhamiria kuwa na bunge la vijana katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapomaliza hotuba yangu, kuna watu wamedhulumiwa na Chama cha Mapinduzi eneo la Sabasaba. Tunapaza sauti kwa ajili yao. Kuna mgomo wa wavuvi unaoendelea leo, umechukua siku ya 5, nao tunapaza sauti. Wavuvi wamepandishiwa kodi, zimekuwa maradufu, wameacha mitumbwi, mwalo wa Kilumba hakuna kinachoendelea. Tunapaza sauti kwa ajili ya wamachinga, tunapaza sauti kwa vijana wauza simu ambao leo wamekamatwa, wanaambiwa wako gerezani, wako lock up siku ya 4 leo. Vijana wanaouza simu hapa mjini, na kila mmoja anapotoa milioni ndipo anapoachiwa. Tunapaza sauti hiyo. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kile kilichotokea, kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya.